Na wakati huo huo, Rais William Ruto amesema kuwa utawala wake hautaruhusu ukiukaji sheria. Akizungumza baada ya kuongoza makala ya 9 ya mpango jumuishi wa uhifadhi wa Kaptagat katika eneo la Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Ruto alishutumu upinzani kwa kuchochea ghasia humu nchini kwa kuwatumia vijana, akisema kuwa utawala wa Kenya Kwanza hautaruhusu uovu huo. Na jinsi mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anavyotuarifu, rais aliwashtumu wale wanaoendeleza dhana ya uongozi wa kipindi kimoja, akisema kuwa rekodi yake ya utendakazi itabainika.
We have 2,500 acres as we talk under irrigation.
Rais William Ruto amebadili msimamo kuhusiana na agizo lake la awali kwa maafisa wa polisi kukabili ukiukaji sheria kikamilifu.
We must speak to ourselves candidly. Hatuwezi kusema how did we get here? We know how we got here. Political rhetoric, hate and division, tribalism and tribal rhetoric is what has gotten our country to this point. And we must do soul searching as Kenyans.
Rais amewashutumu wanasiasa na baadhi ya viongozi wa kidini kwa kuwachochea vijana kuzua ghasia. Alisema kuwa utawala wake hautavumilia wale wanaotaka kuigawanya nchi hii.
Watu wakikosa kuheshimu sheria, wanafanya maandamano, wanaharibu mali ya wengine, wanachoma biashara ya wengine, wanaharibu sifa ya nchi yetu. Wazazi, zungumzeni na watoto wenu. Sisi wote kama wazazi lazima tuongee na vijana wetu, watoto wetu.
Rais aliwapuuzilia mbali wakosoaji wake wanaoeneza dhana ya uongozi wa kipindi kimoja, akisema kuwa rekodi ya utendakazi wake itabainika ifikapo mwaka 2027. Hata hivyo, alikariri azma ya serikali yake ya kulinda juhudi za kuhifadhi misitu, ukiwemo mpango aliozindua leo huko Kaptagat.
Kubadilika kwa mazingira itatuletea matatizo ya kupatikana kwa chakula. Na sababu hiyo lazima sisi wote tuungane, tujumuike. Ndio sababu hiyo tunaenda kuendelea kupanda miti Kenya.
Kufikia sasa, miche bilioni 1 imepandwa humu nchini tangu kuzinduliwa kwa kampeni ya upanzi wa miti bilioni 15.
Jua tuko na mpango wa serikali wa kupanda miti bilioni 15 Kenya. Tayari tumepanda miti bilioni 1 na hiyo kazi inaendelea.
Makala ya 9 ya mpango jumuishi wa uhifadhi wa Kaptagat ulianzishwa na katibu wa Wizara ya Fedha Daktari Chris Kiptoo, ambapo sasa umewapa wakazi uwezo wa kiuchumi.